Tulipofika hapa tulikutana na mtu anaitwa Abdelhak Benchikha, kocha ambaye alikuwa akifundisha Simba Sports, lakini kwa sasa hayupo. Sasa turejee kwake Benchikha. Kwanza kuitwa kwako Benchikha kuna nasaba yoyote na ushabiki wa Simba?
Mimi shabiki wa Simba mkubwa sana, Simba damu tena lialia.
Sawa, katika magazeti hapa kwa mfano gazeti la Mwanaspoti limegusia hiyo mechi ya tarehe 19 kama hivyo unavyosema mastaa wanasema iwe jua iwe mvua watashinda. Wewe kwa haya walioyasema mastaa hivi karibuni, wewe una yaunga mkono?
Mimi naunga mkono sababu tushachoka, wametupiga nje ndani mara mbili bwana.
Umechoka
Tushachoka.
yani sasa unataka ukalipa kisasi?
Na yeye nataka nikalipe kisasi, hata goli moja natosha.
Uwezekano huo hupo katika timu yako?
Uwezekano tarehe 19 upo.
Ukikiangalia kikosi chako unaona kweli utalipa kisasi?
Analipa kisasi kwa sababu sasa hivi sio kile kicha mwaka jana, sasa hivi na kikosi.
Sasa hivi una kikosi?
Na kikosi kizuri tu, sio kibaya, ni kizuri.
Ile bwana, hebu sogea kwanza ndugu yangu. Sogea, sogea kwanza, sogea. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi bana Simba Sports Club bana.
Hapo umewasikia Simba wenzako hapo wakionyesha matumaini ya kwamba tarehe 19 mtashinda nyinyi, na wewe kweli una imani hiyo?
Sisi tutashinda kwa njia zozote zile, sisi tutashinda kwa sababu Kwa njia zozote zile sisi tutashinda.
Bwana, wewe kwa njia zozote tena? Ama iwe mvua iwe jua.
Iwe mvua iwe jua.
Unaitaka mvua tarehe 19?
Nakwambia tunataka mvua, na mvua si unajua sisi kinyesha mvua watu lazima wafe.
Bwana, lakini zile tano zile mvua ilinyesha.
Ile tano zile zile walitupiga fitini kwa sababu tulikuwa na maduka yale maduka.
Ngoja, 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 kuna mtu njoo, kuna mtu amekuonyesha cover ya simu yenye nembo ya Yanga. Amekimbia bwana. Mamangu amesogea. Muda mrefu umesimama hapa. Hebu niambie wewe shabiki wa timu gani?
Yanga.
Hebu bwana, watu wa Simba hapo umewasikia walivyotamba?
Nimewasikia.
Alafu walivyokuwa wanatamba wewe ulikuwa unatabasamu. Hebu wajibu kwanza. Mwambie nini kitatokea tarehe 19?
Mimi naonea huruma.
Unaona huruma? Yaani kicheko chako ni cha huruma.
Eh.
Hebu waambie nini mtawafanya tarehe 19?
Mungu ndiye anajua.